Sekeseke la mgawanyo wa mali za marehemu Mrema ndo ambalo bado lina trend katika mitandao ya kijamii na vijiwe mbalimbali vya kidigitali right now. Yeah, tunafahamu watu wengi wameelekeza macho na masikio yao kwa aliyekuwa mke wa marehemu Mrema, ikiwa inafahamika kwamba mwanamke huyu aliolewa katika siku za mwishoni kabisa za uhai wake marehemu, right? So wengi wanadai kwamba hajahusika katika kuchuma zile mali ambazo kwa sasa anahitaji na yeye awepo katika urithi. Yes, ni mengi ambayo yalishazungumzwa mpaka ule wosia wa marehemu ulioachwa na Mrema, watoto wake waliukataa bwana, wosia ambao ulikuwa umeweka wazi kwamba mwanamke yule apewe nyumba moja. E bana, hatuzungumzii sana hayo kwa leo. Leo bado tunazungumzia sakata jipya limeibuka. Mke wa Mrema bwana ameliibua na kutaka kuanza kuwasaka watoto wote wa marehemu. Bwana, yani kama unajihisi wewe ulikuwa ni mtoto wa Mrema mtafute Doreen right now uende na wewe ukapate haki yako, au sio? Sasa kwa taarifa ambazo tunazo mpaka right now ni kwamba mjane huyo bwana ameendelea na zoezi lake la kuwapokea watoto wengine wa marehemu mumewe, ambao idadi yao mpaka sasa imeshafikia watatu. Yani mbali na wale ambao walikuwa wanafahamika, hawa ni wale wapya kabisa ambao, so hii tuseme kwamba marehemu alikuwa na watoto wa nje ya ndoa ambao hawafahamiki. So Doreen yeye anaendelea kuwapokea watoto hao na kwamba anadai ataendelea kuwapokea watoto wengine. Bana, kumekuwa na watu wengi sana ambao wametoa maoni yao yenye hisia tofauti tofauti kufuatana na sakata hili. Maoni ni mengi kweli kweli, nitakupitisha kwa maoni ya baadhi ya watu. Yes, na moja kwa moja hebu tutazame sasa comments za waja. Wanazungumziaje kuhusiana na suala hili la Doreen kutafuta watoto wa Mrema. Wengi wanadai kwamba hapo ni anamkosea heshima marehemu. Yaani ni kwamba anamaanisha marehemu alikuwa ni mtu wa kuzalisha zalisha ovyo mtaani. So watu wengi wamekuwa wakimkosoa, lakini wapo pia ambao wapo upande wake. Kuna maoni ya kila aina, lakini kabla hatujatazama maoni ya wengine, hebu nawe pia tupe maoni yako bwana. Walizungumziaje sakata hili? Je, kwa upande wako unaona yupo sahihi kufanya hicho anachokifanya ama anakosea? Okay, moja kati ya wadau ambao wametoa maoni kuhusiana na swala hili, huyu anasema alikuwa anayajua yote haya, kampa babu wa watu Viagra na chali kila mara mpaka kamtoa roho, anaanza balaa la kudai mali. Eh bwana, hayo ni maoni ya Watanzania, au sio? Yewe bana, mwingine huyu anasema hivi, Aristote sio mtoto wa Mrema. Yao, bado kuna baadhi ya watu wanaleta utani katika swala hili, au sio? Yes, na comment nyingine inasema anataka baadaye awadhurumu kirahisi. Huyu ni mjinga sana, yeye amalizane na hao ndugu wa marehemu, aanze maisha mapya. Hao watoto wa marehemu awaachie ndugu ndio watamalizana nao. Yo, hayo ni baadhi ya maoni ya wadau wakizungumzia swala hilo bwana. Mwingine anasema huyu dada anatia aibu, tafuta namba yake mshauri aendelee na biashara zake asitupotezee muda. Yo, hayo ni maoni pia ya mdau bwana. Na by the way inafahamika kwamba Doreen mbali na kuwa na Mrema, yani kabla hajawa na Mrema alikuwa ni mtu mwenye biashara zake huko mkoani Arusha, lakini huyu ni bonge moja la mjasiriamali. Hata ukipita katika Instagram yake ukicheck posti zake za nyuma utakuta bidhaa kibao ambazo alikuwa anazifanya, yani ana shughuli nyingi sana. So huyu yeye ni mpambanaji bwana. Bwana. Bwana, comment nyingine ambayo hii itakuwa ya mwisho. Huyu anasema hawa watoto hawakumpa muda mama wa watu kumaliza matanga, wanataka mali za marehemu. Sasa asiende kwa waandishi, watoto wangetuliza mikia yao, huyu mama asingeenda kwa waandishi. Hii mitoto baba yao alipokuwa anajikojolea kwenye suruali hawakuja kumsaidia. Baba yao alipokuwa mpweke, wao walikuwa bize na familia zao. Baba yao alikuwa hana nuru baada ya kisukari, huyu mama akamrejeshea kwenye nuru. Mitoto inakosa utu kwa ajili ya mali tu, siwatafute za kwao.
Eh bwana. So unaweza ukaona kila mtu na mtazamo wake kuhusiana na sakata hili, lakini hebu nawe pia tupe maoni yako bwana. Wewe unazungumziaje mchongo huu yao? Bana, mimi naitwa Charles Skills, haya ni Mastori ya Bongo. Subscribe right now kama bado hujafanya hivyo, bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa kila tunapo upload new videos. Show love. Chao chao.